Watu waliokimbia makazi yao katika eneo la kusini mwa Pakistan lililokumbwa na mafuriko wametafuta hifadhi chini ya mahema ya muda pamoja na mali zao na mifugo. Mafuriko ya jana Jumatano yalisababishwa na maji yaliyotiririka kutoka milima kati ya mikoa ya Balochistan na Sindh ambayo tayari imeshuhudia zaidi ya asilimia 466 ya mvua, ambayo ni kiasi kikubwa cha mvua kuwahi kutokea katika muda wa miaka 30. Wakazi katika eneo lililoathirika zaidi na mafuriko hayo katika wilaya ya Shikarpur wamesema mafuriko yamesomba nyumba na kufanya uharibifu mkubwa na wametoa wito wa msaada.
هي اسان پاڻي آيو آهي هتي سيلاب آيو آهي، هاڻي اسان جو جڳهه اهو سڀ ڀرجي ويا، هاڻي ڪرڻ تي ئي تيار آهن.
Maji yalikuja na kusomba nyumba zetu, vitu vyote vilivyokuwa nyumbani vimeharibika.
اسان جا سامان به هتي ڦاٿل آهن، هاڻي سڀ ٻڏي ويا، غريب آهيون، اسان جو مدد ڪيو.
Sisi ni watu masikini, tunahitaji msaada.
Shehena ya msaada wa kimataifa tayari imeanza kuwasili ikiwemo mahema, vyakula na dawa kutoka China, Uturuki na Umoja wa Falme za Kiarabu. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia watoto UNICEF limesema mamilioni ya watoto na wanawake wajawazito walioko katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko wako katika hatari na wanahitaji msaada wa dharura wa kibinadamu. Katika ripoti yake, UNICEF imesema watoto wanakabiliwa na magonjwa yanayotokana na maji machafu, wanakabiliwa na hatari ya kuzama na kuna hatari pia utapiamlo kuwakumba kutokana na mafuriko hayo katika taifa hilo la kusini mwa Asia. Mafuriko hayo yaliyotokana na mvua kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miongo mitatu yamesababisha vifo vya watu 1200 tangu katikati ya mwezi Juni na zaidi ya watu milioni 33 wameathirika, wengi wao wakiwa kusini na kusini magharibi mwa nchi hiyo, maeneo ambayo ni maskini mno.